Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu nakukaribisha katika kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi ambacho kinazungumzia kinga tatu muhimu ambazo mtu akidumu nazo itakuwa ni sababu ya kukingwa na mashetani. Ungana na sisi katika Al-Aqsa TV Online ambayo inapatikana katika mtandao, lakini pia sisi tunapatikana katika Ruqya Tiba Mujarrab iliyoko Buyuni Chanika, Dar es Salaam. Karibu sana ili uweze kusikiliza kinga hizi ziweze kukufahamu. Ndugu yangu katika imani, kinga Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi. Kuna maadui. Miongoni mwa maadui ambao wanatutesa sisi, adui yetu mkubwa kabisa ni ashaitani. Shetani huyu ni adui ambaye ni mkubwa sana kuliko maadui wengine wote waliobakia, bali tunaweza kusema maadui wote waliopo wanakuwa wanachagizwa au wanasababishwa, wanafundishwa na ashaitan arrajim. Kwa hivyo basi, leo nataka nikuoneshe au nikufundishe kinga ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sisi. Lau kama utashikamana nazo kinga hizi, basi itakuwa sababu ya Allah kukukinga na mashaitani, lakini pia itakuwa ni sababu ya Allah kukukinga na masala ya kichawi. Twende pamoja. Kinga ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuihifadhi na uwe nayo kila siku, udumu nayo, ni dua wakati unapotoka nyumbani kwako. Naam, unapotoka nyumbani, ndugu yangu Muislamu, ni lazima usome dua. Usio unatoka tu hivi hivi kama mtu mwingine anatoka tu bila kusoma dua. La, unatakiwa usome dua. Ukisoma dua halafu ukatoka, Allah subhanahu wa ta'ala anakukinga na mabalaa, anakukinga na mashaitani, anakukinga na kila baya. Kwa nini? Kwa sababu umetoka hali ya kuwa umesoma dua. Sikiliza hadithi hii ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba mtu anapotoka katika nyumba yake, unapotoka tu nyumbani, baada ya kuwa wewe unavuka kizingiti cha mlango wako, basi wewe unatakiwa useme maneno haya: bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Bismillah, ninaanza au ninatoka mimi kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah. La haula, hakuna hila, wala quwwata, wala nguvu, illa billah, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapoyasema maneno haya, shetani husema kumwambia shetani mwenzake, vipi unaweza ukamwingia mtu ambaye ameyasema maneno haya? Kwa sababu mtu aliyesema maneno haya anakuwa amekingwa, naona amelindwa, naona na shetani anamkimbia. Kwa anamwambia shetani mwenzake, unaweza ukamwingia mtu ambaye qad hudia, ameongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakufia, na ametoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wahukia, na amekingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukamwingia mtu wa namna hiyo? Shetani mwenzake anamwambia, la, siwezi bwana kumwingia mtu wa namna hiyo. Kwa shetani anajitenga pamoja na wewe. Kwa wewe unaenda kazini, unaona, unafanya mambo yako na unarudi salama bila kukutana au bila kuingiwa na shetani. Angalia uzuri wa kinga za Uislamu jinsi zilivyo. Kinga ya Uislamu ni maneno tu, yaani maneno tu umeyasema haya, Allah subhanahu wa ta'ala anakukinga. Huhitaji wewe kuvaa mahirizi wala si kuvaa madude gani, kwamba eti ndio itakuwa kinga. La, Wewe unazungumza tu maneno haya na Allah subhanahu wa ta'ala anakukinga. Kwa hii ni kinga ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuisoma pale ambapo unapokuwa unatoka nyumbani kwako. Kinga ya pili, hii ni dua muhimu sana ambayo unatakiwa kuisoma baada salati alfajr, baada tu ya kumaliza sala ya alfajiri, ukaleta astaghfirullah mara tatu na ukaleta zile tasbihat subhanallah mara 33 wa tahmidat walhamdulillah mara 33 wa takbirat Allahu akbar mara 33, kisha ukamalizia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sasa kwa wakati wa sala alfajiri, ukiwa wewe utaileta hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 marra, ukaisoma dua hii mara 100. Ukiwa utaweza kufanya hivyo, faqad sahha anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, imesihi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna man qala dhalika fi yawmin, kwamba atakayesema dua hiyo kwa siku moja au atakayesoma dua hiyo wakati wa asubuhi, fi yawmin ikikusudiwa wakati wa asubuhi, kanat lahu adlu ashri riqabin, atahesabika kana kwamba ametoa huru watumwa 10. Watumwa 10, yani utahesabika kwamba vile kama wewe ulikuwa nao halafu umewaacha huru. Hiyo faida ya kwanza, kitendo cha kufanya nini? Cha kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jambo la pili, wakutibat lahu mi'atu hasana, na huandikiwa mema 100. Yani huandikiwa kana kwamba umefanya mema 100. Lakini wamuhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na hufutiwa madhambi madogo madogo madhambi 100. Ya subhanallah, faida iliyoje hii! Lakini mwisho kabisa, wakanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika hatta yumsi, na anakuwa na kinga ya shetani katika usiku ule, anakuwa na kinga ya shetani katika mchana wake ule wote mpaka itakapofika jioni. Yani kuanzia asubuhi unapokuwa umeyasema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiyasema maneno haya wakati wa alfajiri, baada salatu alfajr, ukayasema maneno haya, unakuwa umekingwa na shetani mchana kutwa mpaka jua litakapozama. Kwa hiyo pia inapofika jioni sasa pia na ukayasema tena maneno haya, basi unakingwa tena na shetani mpaka inapochomoza alfajiri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ina maana kitendo cha kudumu kuileta hii dhikri, ukaileta baada salati alfajr na ukaileta baada salati almaghrib, maana yake wewe siku nzima unakuwa upo katika kinga ya shetani. Kwa shetani hawezi akakuingia. Kwa nini? Kwa sababu wewe tayari upo katika kinga ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifundisha, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hasemi uongo. Maneno anayokuwa anayezungumza yanahesabika kuwa ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa hiyo tushikamane na nyiradi hizi. Hii ni kinga ya pili. Lakini kinga ya tatu na ya mwisho kwa leo, japokuwa kinga ziko nyingi, lakini hizi ni kinga tatu muhimu ambazo nimependa kukupa zawadi. Manake hii ni zawadi. Naona ukisikiliza, naona ukahifadhi, faida kubwa inarudi kwako. Mimi nitapata faida kidogo kwa sababu nimekufundisha, lakini pia na wewe utapata faida zaidi kwa sababu wewe ndio utakuwa inakusaidia kila ambapo utakapokuwa unaisoma. Kinga ya tatu unachotakiwa, tatawadhau qabla an-naum, unatakiwa utawadhe kabla ya kulala. Baada ya kutawadha ukawa uko katika udhu, katika tahara kabisa, wataqra'u ayatul kursi, usome ayatul kursi.
Watadhkuru llaha taala, na umtaje Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yudrikaka nuas, mpaka ukupate usingizi. Hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya. Faqad sahha anna shaitana qala li Abi Huraira, kwa sababu imesihi kwamba siku moja sheitan alimwambia Abu Huraira ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi. Huyu sahaba aliambiwa na sheitan. Sheitan alimwambiaje? Man qaraa ayatal kursi, atakayesoma ayatul kursi qabla an-naumi, kabla ya kulala, la yazalu alayhi min Allahi hafidh, hatuacha kuwa yuko chini ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqrubuhu shaytanu hatta yusbih, na wala sheitani hatomkaribia mpaka kutakapopambazuka alfajiri. Allahu akbar! Angalia hadithi hii, maneno haya kwamba ikiwa sisi kumbe tutadumu kabla ya kulala tukachukua udhu, halafu baadaye tukamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya tukasoma Ayatul Kursi, baada ya kusoma Ayatul Kursi tukasoma zile sura ambazo ni muawidhat, qul huwa Allahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, na qul a'udhu birabbin nasi mara tatu. Tukasoma dua hizo, lakini pia baada ya hapo tukasoma ile dua Allahumma biismika amutu wa ahya, au biismika Allahumma amutu wa ahya. Ukasoma dua hiyo halafu ukalala, basi unakuwa uko chini ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala shetani hawezi akakukurubia. Kwa ndugu yangu katika imani, nimependa nikupatie zawadi hii kwa wakati huu wa kinga hizi tatu muhimu. Dumu nazo kinga hizi, zitakusaidia kwa uwezo wake Allah, na tujiepushe na makinga ya kishirikina, makinga ambayo hayakufundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake. Tukutane tena katika kipindi kingine kizuri ambacho kinaendelea kukufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na Uislamu wako, lakini pia yanayohusiana na masala haya ya mashaitani. Ni mimi ndugu yako katika iman, naitwa Abu Ammar Yasir Ramadhani Kabwili, napatikana katika kituo cha Ruqya Tiba Mujarrab kilichopo Buyuni Chanika, Dar es Salaam. Watu ambao wana matatizo ya mashaitani, wana matatizo mengine, una matatizo ya sukari, una matatizo ya presha, una matatizo ya nguvu zile za uumini kwa lugha ya kiutu uzima, basi wewe tufate, tutakupatia dawa na biidhnillahi utakuwa salama. Unaweza ukatufata kwa nambari unazoziona zinapita hapo 0625695174 au 0713 51 43 24. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa ila liqa.